Dhahabu kwenye mashindano ya bara Afrika ya kanda ya tatu katika uzani wa Super Heavy, Elly Ajowi alimlemea Brian Omondi kwenye pigano kali la fainali, huku mashindano ya ndondi ya kuwania kombe la Jamal yakikamilika katika ukumbi wa Chata jijini Nairobi. Makala ya pili ya mashindano hayo yataandaliwa kuanzia Disemba 8 hadi 11 katika kaunti ya Kisumu.
Mshindi wa nishani ya dhahabu kwenye mashindano ya bara Afrika ya kanda ya tatu katika uzani wa Super Heavy, Elly Ajowi aliingia katika pigano hilo akinuia kuendeleza umaarufu wake katika kitengo hicho. Licha ya Brian Omondi kumrushia makonde mazito mazito mwanzoni, Ajowi alistahimili ukinzani huo na kutawala pigano hilo. Refari alilazimika kusimamisha pigano hilo baada ya Omondi kushambuliwa sana. Bingwa wa bara Afrika wa mwaka 2015 Nick Okoth alimlambisha sakafu John Mwanzia kutoka Githurai 44 katika raundi ya kwanza. Nahodha huyo wa Hit Squad alitajwa bondia bora kwa upande wa wanaume, Amina Martha akapokea tuzo ya wanawake, naye Helen Wanjiru akaibuka refari bora.
Referee na coaches wanafaa kwa kitu moja. Sasa mnafaa muongee one language. Kwa sababu nyinyi ndio mna build box. Mambo hapa hivi kuna juniors zinakuja. Tapeleka watu kama hamjakuwa kitu moja aje. So it's up to you guys. Mko kitu moja, mjaribu tupeleke box, tutafanya kazi yetu.
Makala ya pili ya mashindano hayo yataandaliwa kuanzia Disemba 8 hadi 11 katika kaunti ya Kisumu. Aidha, mashindano hayo yatatumiwa kuichagua timu ya taifa itakayoshiriki kwenye mashindano ya bara Afrika na mashindano ya dunia ya wanawake. Mashindano ya bara Afrika yataandaliwa mwezi Januari mwaka ujao, huku mashindano ya dunia ya wanawake yakiandaliwa mwezi Machi mjini Istanbul, Uturuki.